Yo, what's up? Happy Valentine's everybody kutokea Rick Media TZ. You already know what it is. Ni tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2020 ambapo dunia nzima inaadhimisha siku fulani bomba kabisa ya wapendanao. Kama tulivyozoea kwa wengi sana, labda tunaadhimisha kwa mambo fulani ya kutoka labda na family kwenda kuenjoy, kucelebrate na vitu kaa hizo, lakini hii imekuwa tofauti kwa mwanadada ambaye ni mrembo pia anayefahamika kama Fahyma, ambaye ametufanya tufike hapa leo tuweze kupiga naye story, tuweze kujua mawili matatu kumuhusu yeye, kwa nini ameamua kucelebrate kwa namna fulani ya tofauti kabisa. Tukasema sisi Rick Media tukusogezee updates kutoka hapa tulipo right now kwenye kituo cha watoto yatima ili kujua kipi ambacho kimemleta na kwa nini ameamua kuchagua kusherehekea na watu kama hawa. Fahymah, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Bana fresh, happy Valentine's.
Ah, the same to you.
Okay, thanks.
Mm.
Kitu kimoja ambacho watu wanajiuliza, kwa nini ukaamua kuchagua kundi hili la watu kuweza kusherehekea nao siku ya leo tofauti na watu ambao wamezoea labda kutoka out na family, kutoka out na wapenzi wao? Kwa nini ukaamua kuwachagua watoto yatima na wamama hawa?
Kwa sababu hivyo vitu tushafanya sana, mapati, tushafanya sana, tushatoka sana, tushafanya vitu vingi sana. Lakini nikaona kuna watu ambao wanatamani na wao siku hii ya Valentine wajisikie kwamba wamefanya kitu. Unajua kuna watoto hapa wakiwa mashuleni huko wanawasikia wenzao wanaongea, oh, kesho tunatoka labda out nini nini, wanakuwa wanajisikia vibaya na wao wanatamani labda wazazi wao wangekuwepo au wangekuwa na mtu ambao wanawashika mkono kufanya vitu kama hivi, kuisherehekea hii siku ya Valentine ambayo ni siku hii hapa ya leo, wangefanya, lakini hawana mtu kama huyo. Kwao wanatamani yani hata malaika tu ajitokeze awafanyie something good, lakini wanakuta matumaini wanakosa, kwa sababu sisi watu ambao kidogo Mwenyezi Mungu ametujalia 200 300 tunakuwa tunajisahau sana kutoa sadaka. Hii ni mojawapo ya sadaka ambayo Mungu pia hata kwenye vitabu vya dini vimeandikwa. Mimi nina familia, nikaona si mbaya siku hii ya leo nije kuenjoy na watoto wenye uhitaji na pia kuwafariji wakina mama ambao ni wajane. Kumbuka mimi mama yangu pia ameshawahi kuwa mjane, kwa sababu mimi baba yangu amefariki, alifariki 2004 nafikiri. So na hii siku ya leo pia it's for my mom, like, japokuwa hayuko hapa, unaelewa, lakini ni siku ambayo uwaga naipenda sana kufurahia na watu kama wenye uhitaji, kama wakina mama wajane, kwa sababu I know the hustle. Yes.
Very sorry about your daddy, pole sana.
Asante.
By the way, Valentine hii inakuwa na utofauti gani na Valentine nyingine ambazo zimewahi kupita?
Valentine hii kwangu haina tofauti yoyote na Valentines ambayo zimewahi kupita, lakini ina utofauti kidogo tu kwamba nimefanya kitu ambacho nilikuwa natamani kufanya, japokuwa sijafanya kwa ukubwa huo ambao nilitegemea, lakini hata hapa namshukuru Mungu. Yes.
Kitu gani ambacho kinakujia akilini unaposikia neno mtoto yatima ama mtu anaishi katika mazingira magumu? Kwa haraka haraka, kitu gani kinakujia akilini?
Kuna tofauti kati ya mtoto yatima na mtoto ambaye anaishi kwenye mazingira magumu. Unanielewa? Anaweza akawa sio yatima lakini akaishi kwenye mazingira magumu. Baba labda kilema, mama labda kilema, yeye hajui afanyaje na ameshaletwa tayari duniani. Umenielewa? Lakini huyo pia yuko kwenye mazingira magumu, lakini anaweza akawa yatima kama nilivyokuwa mimi. Labda sina baba lakini nina mama. Anaweza akawa yatima, hana mama na baba kabisa, lakini ana uwezo. Watu mama yake labda baba yake waliacha mali zina watu hapo wanasimamia na wanamuendeleza vizuri. Lakini tunaposema watu wenye uhitaji ni wale watu ambao hawaijui kesho yao, akiamka atakula nini. Hajui kesho yake ataenda shule ama haendi. Hajui kesho yake, yani ni yuko tu anaishi kwa ajili ya leo. So hao ndo watu ambao mimi na deal nao sana, na ndo watu ambao wananitia imani. Lakini hata watoto yatima wananitia imani, lakini kuna wale yatima ambao ni wakishua tunasema, lakini kuna wale yatima ambao wanaishi mazingira magumu sana, ambao ndo nawajumlisha watoto wenye uhitaji kwa pamoja. Lakini pia kuna wakina mama wajane ambao leo umeona nimewapatia kiasi kidogo cha kwenda kuanzia maisha yao. Kuna wakina mama wajane pia ambao wameachwa na waume zao lakini wana pesa, kama kwa mfano alivyoachwa mama yangu mimi, umenielewa? Na kuna wakina mama wajane ambao wameachwa kwenye mazingira magumu, hawajui waanzie wapi. Hao ndo ambao na deal nao mimi, ndo ambao mimi leo hii niko hapa kwa ajili yao. Yeah.
Alright. Unapokutana, unapofanya kitu kama hiki, just charity, umetoa kwa moyo, lakini unapokutana na negative comments za watu kuhisi kwamba sababu si mara ya kwanza Fahymah anafanya kitu kama hiki, watu wanahisi labda show off and some kind of stuff, hizi waga zinakuathiri vipi ama waga unazichukulia vipi?
Pardon please?
Negative comments kwa watu labda kuona kwamba si mara ya kwanza anafanya Fahyma, labda wanahisi kwamba ni show off na vitu kaa hizo. Waga unachukuliaje comments kama hizi?
Unajua unapotaka kufanikiwa, unapotaka kufanya kitu, usiangalie mtu amesema nini, kwa sababu watu kila siku wanaongea. Ukivaa vizuri wataongea, ukivaa vibaya wataongea, ukila vizuri wataongea, ukila vibaya wataongea. So unapotakiwa kufanya jambo lako unatakiwa kuangalia mbele na Mungu wako, only that. Yaani hutakiwi kuangalia nyuma fulani anasema nini. Ukiwa unaangalia nyuma fulani anasema nini, huwezi kufika pale hata kwenye ile meza pale huwezi kufika, kwa sababu nikiwa natembea hapa naenda pale, kuna wengine wataniambia wewe nyuma suti yako imetoboka, wewe kiatu kinateza, ili mradi wa kutoa ile kitu ambayo wewe una concentrate nacho, utakutoa kwenye timing tu, utageuka nyuma utajiangalia suti yangu imetoboka, ili mradi tu wakucheke, kiatu changu kinacheza, unaanza kupata hofu. So unapotaka kwenda kuifikia ile meza lazima niende mbele, sijali hao huko wanapiga makelele kiasi gani, mimi natakiwa kufika ni pale. So hivyo.
Hongereni sana bana, mmesolve na nini. Kwa nini mmeamua kuweka mambo private?
Nani anaweka mambo private?
Mmeamua au ndo ukuaji wenyewe labda mmekuwa sasa mmeamua no no no, no, social medias na vitu kama tunayasolve afu tuna chill.
Hapana, sidhani kama kuna hivyo. Unajua mapenzi hayafichiki bana. Kama mambo yako, yani sijui nisemaje, kama kitu kiko open kinakuwa tu open. Kwa nini unaficha? Unawezaje kuficha mapenzi kwa mfano? Huwezi. Lakini sitaki kuzungumzia matatizo yangu ya familia sana, kwa sababu huenda nitakuwa nawakwaza watu wengine, huenda nitakuwa nawafurahisha watu wengine, so ndio maana napendaga kuwa kidogo nimechill na hivyo vitu.
Unapofarakana na mzazi mwenzio ama familia yako afu unasikia mtu anashabikia whether live au unasikia chini chini, wewe unapata picha gani au unakuwa katika hali gani?
Wapo wengi. Kuna mpaka ndugu yangu siku ameona sijui mzazi mwenzangu amepost ile, aliniambia hey, sijui ndio vizuri, sijui nini nini, hey, it's good, sijui nini unaringa. Nikamwambia siku nikanyamaza sikumjibu. Can you believe sikumjibu? Nilinyamaza tu kimya. Watu wengi unaringa sijui ni sasa unajiuliza. Lakini mimi siwezi kuongelea sana watu kwa sababu watu kila siku wanaongea. Kuna watu ambao wanasubiri upate matatizo alafu ndo waanze kukucheka. Kuna watu ukifanya jambo zuri hawezi kukusupport, ila watakwambia hongera, umefanya kitu kizuri, lakini baada hapo kitu chenyewe kibaya, kwanza alikuwa sijui nini, hata hajapendeza, lakini amekwambia umependeza, lakini hata hajapendeza huyu naye anajishaua sijui nini na nini. Kwa hivyo vitu ni vipo duniani, huwezi kuvikwepa my dear, huwezi.
Kati ya ndugu, jamaa na marafiki pamoja na mtoto na mioyo yenu, kipi ambacho kilikuwa rahisi sana kuwafanyia nyie mrudiane?
Hivyo vitu vya kurudiana mimi sitaki kuvizungumzia hapa, kwa sababu wewe nikianza kuzungumzia mahusiano yangu sitomaliza hapa sasa hivi. Inabidi nitafute siku special, kwa sababu ni siku special ya watoto. Yes,
Sawa basi tushare kidogo experience na mtu ambaye anakutizama kupitia Rick Media, umuelezeni hatua gani ama kipindi gani kigumu ambacho ulikipitia kipindi ambacho uko mwenyewe as a single mother, uli experience kitu gani ambacho ulikipitia unaweza ukakiongelea?
mnanitafuta kila kona. Sija experience kitu chochote mimi. Alafu mbona hivyo vitu sitaki kuvipa kipaumbele jamani? Naona mnanichokonoa kila pande, mnanitekenya yani.
Sasa ulipambana vipi na comments za watu mtandaoni kuhusiana na wewe break up na mtu wako na vitu kama hivyo? Uliweza vipi kupita kile kipindi kigumu?
Mimi nikoje? Ukiona nimesoma comment ujue nilikuwa nimeshika simu. Muda mwingi huwaga sishiki simu. Naweza nikaposti kitu afu nikaachana na hiyo habari nikaondoka zangu. Yaani nakuwa sishiki simu wala nini.
Naomba ninukuu. Rayvanny huyu huyu wa kufa na kuzikana. Hii ni moja kati ya kauli uliyowahi kumjibu shabiki katika Instagram, inaonyesha kwamba ulikuwa na 100% za kujiamini. Hii confidence uliipata wapi?
Mimi naweza nikajibu kitu kutokana tu na hasira, mtu na hasira zangu alafu nimeona mtu ameniambia kitu kibaya, kwa hiyo najibu kutokana na hasira. But from now on hutaona namjibu mtu yoyote yule, labda niwe namjua. Utaona nikimjibu mtu comment, labda mtu ambaye ananiambia kitu kizuri na kina ushauri nitamjibu.
Turudi nyuma hapo kidogo. Hii kauli inaonyesha kwamba ulikuwa na confidence ya kutosha kwamba atarudi tu.
Siwezi kuzungumzia kwamba tumesharudiana vipi, unanichokodoa.
No, tuweke tu mambo sawa.
Hapana, hamna.
Ujasiri ulitoka wapi?
Mimi nimeandika tu, si hata unaweza kaandika.
Huyo huyo wa kufa na kuzikana.
Sikiliza, naomba nisizungumzie hiyo comment sasa hivi. Nitakutafuta, nitazungumza. Yes.
Okay, leo ni Valentine's, tuachane na mambo ya familia, basi turudi kwa familia katika upendo, sio tena unafiki, sawa eh? Ni neno gani ambalo unatamani kumwambia Rayvanny siku ya leo akiwa ni moja kati ya mpendo wako ambao hujawahi kabisa kumwambia? Hebu mfikishie ujumbe kupitia Rick Media right now.
Mbona nimesisimka jamani? Mimi ninaipenda familia yangu, Namuomba Mungu, umesema baba mtoto wangu. Namuombea kwa Mungu amzidishie kwa kila kitu ambacho anakifanya, ampe nguvu kwa kila hatua ambayo anaipiga. Pia Mungu amjalie atimize ndoto zake mwaka huu 2020, kile kitu ambacho alikuwa anakihitaji basi kiende kikatimie. Yes.
Kitu gani ambacho utamani kabisa kitokee kwenye mahusiano yako kwa sasa hivi?
Mtoto wangu yani kwa mahusiano yangu mimi na family in general, in my family in general, mom labda ni,
Na family in general. No. Where hapo? Na RAYVANNY na mtoto wenu.
siwezi kusema hapa.
Sema wapi?
Nitakutafuta. Nitakutafuta, nitafanya exclusive moja nzuri.
Okay, ina shida. Inasemekana kwamba nyumba ambayo mlikuwa mnaishi na RAYVANNY before na nini kwamba imeuzwa. Ili kwa kweli imewekwa mtandaoni kwamba inauzwa. Ili na limekaa vipi?
Mambo ya nyumba mi sijaona. Yeah, sijaona, alafu siwezi kuyazungumzia hapa saa hizi, yeah.
Watu ndo wanasema hivyo mitandaoni.
Sasa wanasema mimi unajua sijaona, alafu hata nikiona siwezi nikawajibu, nitamjibu kila mtu jamani, nitawajibu wangapi? Siwezi.
Leo siku ya Valentine, tuna swali moja tu la kizushi. Hivi kati yenu nani wa mgumu sana kumsikiza mwenzake?
Nitazungumza.
Leo siku ya wapendanao, watu wanatamani kujua. Unajua nyingine nyinyi ni best couple kwa watu na vitu kama hivyo, kuwajulisha tu wale ambao wanawashabikia nyinyi mkiwa kama couple ambao wanaipenda.
Yani napata kigugumizi kwa sababu siwezi kujibu maswali ya mimi na yeye, lakini right time ikifika nitajibu kila kitu, kitakuwa open yani, wala usijali.
Okay. Swali la mwisho, hivi baada ya kurudiana nani ambaye ana furaha zaidi kuliko mwenzake?
KURUDIANA na nani?
Baada ya kuyasolve, sorry. Ngoja baada ya kuyasolve. Nani sasa hivi ambaye ana furaha zaidi kuliko mwenzake?
Bwana, mimi nina furaha siku zote na ninamwombea mwenzangu mazuri tu, Mungu amjalie, na hata yeye ana furaha pia. Yes.
Fahymah, mlivyokuwa mme break up hukuonekana una post hata labda tulivyozoea wengine labda mkono wa men fulani na nini na nini kutafuta attention ya mtu. Hii aga unapitia vipi yani?
Mimi sio yule mwanamke wa aina hiyo. Yes, mimi na yeye mwenyewe ananijua. Sio yule, yani mimi sio mwanamke wa type hizo hapo, yani pigo hizo hapo. Nimeposti si mwanaume mkono. Kwanza mimi si focus kwenye mambo hayo ya mahusiano sasa hizi. Na focus kwenye mambo yangu mengine kabisa tofauti.
Congrats one more time, nisema happy Valentine to you. Thanks for your time. Asante kwa kutupa muda wako Rick Media. Next time tutakuja na yale majibu ambayo machache ambayo umesema kwamba utatujibu next time, sio?
Yes, asante.
Okay. Anaitwa FAHYVANNY, baby mama RAYVANNY ambaye tumepiga naye story pia kupitia Rick Media. Ili kupata updates nyingi zaidi, si kiasi kama utaendelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Rick Media TZ au kupitia YouTube. Like, share, comment, usisahau pia kusubscribe, tunatumia Rick Media. Ingia pale itakuwa ni fresh pia. Mimi naitwa Kida the best behind the MICKIDDE kupitia Instagram na Facebook. Dondosha pale comment zako na nini tutapita nazo, itakuwa ni fresh pia. This is what we call Rick Media. Stay with us. I'm out.